Okay, nimekutana na Jacqueline Mengi na Dr. Ntuyabaliwe Foundation, ndicho ambacho kimetusababisha mimi na yeye kukutana hapa, na tuko katika shule ya msingi Tandale Magharibi. Kuna kikubwa ambacho kimefanyika hapa, atazungumzia kwa kifupi kidogo nini ambacho kimemleta hapa na kuhusiana na hii library ambayo ameifungua hapa siku ya leo.
Asante sana. Kama ulivyosema, naitwa Jacqueline Mengi, ni mwenyekiti wa taasisi ya Dr. Ntuyabaliwe, taasisi ambayo tulifungua ama nilizindua kwa ajili ya kumbukumbu ya marehemu babangu Dr. Ntuyabaliwe, kama unavyoona, ambaye alikuwa anapenda sana kusoma vitabu. Taasisi yetu kwa kifupi tu ni huwa tunashughulika na kukarabati maktaba na kutoa vitabu katika kuhamasisha utamaduni wa watoto wa Kitanzania kupenda kusoma. Lakini sio kusoma tu vitabu vya kishule, yani kidarasa. Sisi tunapenda mtoto awe na utamaduni wa kupenda kujisomea vitabu vya hadithi. Yani awe ni mtu anapenda, ni kama hobby, yani kupata maarifa, sio ile kwamba unasoma unaenda kufanya mtihani ili ufaulu. Kwa hiyo taasisi yetu ya Dr. Ntuyabaliwe hiyo ndio kazi ambayo inafanya, lakini vile vile kama nilivyoongea leo tunafurahi sana tumekuja hapa katika shule hii ya Tandale Magharibi baada ya kupata mshindi kutoka katika shindano letu ambalo linaitwa AndikaChallenge, ambalo tulilianzisha pia katika kuona kwamba mwanafunzi wa Kitanzania haitoshi kama atapenda tu kusoma, ni vizuri apende kuandika. Tukaanzisha shindano la utunzi wa hadithi, tukapata mshindi kutoka katika shule hii ya Tandale, na mojawapo ya zawadi ilikuwa ni kuwatengenezea maktaba, na ndio maana tuko hapa tukitoa pongezi kwa mshindi wa shindano hilo, lakini pia kutoa zawadi kama tulivyokuwa tumeahidi.
Jacqueline Mengi, kwanza nikupongeze na umeanza mwaka 2019 vizuri. Tuna library nyingine hii hapa. So far ni library ya ngapi toka Dr. Ntuyabaliwe Foundation kuanzishwa?
Nadhani hii ni library ya 6 ama ya 7, nitacheki, lakini tunamshukuru Mungu na tuna malengo mengi sana. Kama unavyojua, kwa mfano hii shule tumeambiwa kwamba ilianzishwa mwaka 78, haijawahi kuwa na maktaba. Ziko shule nyingi sana ambazo zina uhitaji, na sisi kama taasisi hatuwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo ningewaomba wadau ama wazazi wa Tanzania wanaoguswa wawasiliane na sisi tuweze kushirikiana ili tuweze kuwa na maktaba katika shule zote za Tanzania ikiwezekana.
Sawa, hizo shule zote ambazo tayari zina kupitia Dr. Ntuyabaliwe Foundation zimeweza kufunguliwa library, ni shule za mkoa wa Dar es Salaam tu au kuna shule baadhi mikoani pia mmeweza kuzifikia?
Mpaka sasa ni shule moja tu mkoani ambayo tumeweza kuifikia ni Morogoro, zingine zote ziko Dar es Salaam. Lakini kwa mwaka huu tunajipanga, tunataka tupitie katika mikoa yote ya Tanzania na tunatafuta watu maarufu watuelekeze shule zao ziko wapi ili na watu pia waweze kupata awareness. Kama hapa niliambiwa kulikuwa na mtu mmoja maarufu alikuwa anasoma hapa, leo sijamuona, lakini kwa sitamtaja. Lakini mipango yetu ni kwamba tuwe na maktaba katika kila mkoa wa Tanzania, ikiwezekana katika kila wilaya, ikiwezekana katika kila kijiji. Yani sisi tupo, tutafanya iwezekanavyo, na kama tutapata Watanzania wenzetu wanaweza kutusupport pia itatusaidia ili tuweze kusambaza maktaba nchi nzima.
Tumeona teknolojia inazidi kukua na imeenda mbali zaidi. Kuna baadhi pia ya shule ukienda wanatumia kompyuta kujisomea maybe na vitu vingine kama hivyo. Nini kinazidi kumpa Jacqueline Mengi ule nguvu ya kusema kwamba pia bado vitabu na kuna umuhimu pia bado watoto kusoma, na ameona asiende kwenye teknolojia zaidi, abaki huku huku kwenye usomaji wa hii vitabu?
Unajua mimi kwa sababu nilipenda sana vitabu tangia nikiwa mtoto. Sawa, hata sasa hivi nina kompyuta yangu, lakini huwezi kunikuta nasoma vitabu kwenye kompyuta, ni kama mazoea. Alafu kitabu napenda yani nikione, nikishike, nisikie harufu ya kitabu kilivyo. Yani niko labda kizamani zaidi. Sikatai kwamba teknolojia ni nzuri na of course ukipata watu ambao wanapenda kusponsor na kutoa tablets ambazo watoto wanaweza kujisomea, tunazikubali na tunapenda watoto watatumia. Lakini mimi zaidi yani maktaba nikikuta ina kompyuta tu, yani kwangu nitakuwa sijaona mpaka nikione kitabu. Yeah.
Naamini kuna baadhi ya watoto wa shule za pembeni ambao wanatamani au wangetamani pia, kwa sababu wanaona labda shule zao hazikushiriki kwenye AndikaChallenge na hawajapata nafasi ya kupata library kama ambavyo Tandale Magharibi shule ya msingi hapa imeweza kupata. So far wanaruhusiwa pia kuja kusogea karibu kwa ajili ya pia wao pia kujiweza kujisomea kwenye shule ambazo tayari zina library ambazo zimepatikana kutokana na Dr. Ntuyabaliwe Foundation.
Mimi na uhakika kabisa kama mwalimu mkuu alivyosema hapa, watoto kutoka shule za hapa karibu wanakaribishwa. Sasa unajua mimi kwa sababu sio mwenye shule na sitakuwepo hapa, nafikiri ni kuwa tu na uhusiano mzuri wa shule pamoja na mazingira ya hapo karibu. Lakini mara nyingi sana tumekuta tukitengeneza maktaba tunaambiwa kwamba shule za jirani huwa pia watoto wanaruhusiwa kuja kujisomea. Kwa hiyo nadhani hilo haliwezi kuwa ni tatizo kubwa sana.
Ni kitu kizuri, lakini kuna lolote pia la kuweza kuwaambia wazazi, watoto na Watanzania pia kwa ujumla kuhusiana na hichi ambacho mmekifanya na misaada pia, maybe unaweza Umeanzisha library, lakini pia kuna vitu vingine vingine ambavyo vina mahitaji pia kwa ajili ya wanafunzi.
Kikweli kila mtu ana nafasi yake. Watoto kama watoto wa Kitanzania nawahimiza wasome, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba hakuna nchi yote iliyoendelea bila kuwa na elimu, bila kuelimika. Kama sasa hivi kuna nafasi ya kuweza kwenda shule bila kulipia school fees, watoto nao wachukue jukumu lao, wajisomee, wasiende shule kwenda kucheza, sijui kufanya vitu gani. Wahakikishe kwamba wanapofika shule wasome, kwa sababu wazazi wanatumia pesa, wanashona uniform, wanawalisha kwenda shule. Kwa watoto wasituangushe wazazi. Wahakikishe kwamba wanasoma vizuri na kufaulu. Wazazi kama wazazi ni kuwahimiza watoto kama kawaida kwamba mtoto lazima ujisomee. Kama hivyo sehemu ambazo zina maktaba, wahakikishe kwamba watoto wao wakitoka shule sio wanakimbilia tu nyumbani kwenda kula ugali, wabaki kidogo hata kama nusu saa, mtoto akijisomea anapata maarifa. Wazazi kama wazazi kama Watanzania wengine, whether ni mzazi ama sio mzazi, ama ni mdau wa elimu, na wahimiza wafanye chochote utachoweza katika kusaidia. Kwa mfano, sisi tunatoa maktaba, lakini pia kama mtu labda ana vitabu vyake viko nyumbani vizuri, havijawahi kutumika, kama amevitumia kidogo, unaweza kutuletea, tukienda kwenye shule nyingine tunaweza kuwapelekea. Yaani matatizo ya hapa Tanzania yako mengi sana. Siwezi kuanza kuyataja kwa sababu kila mtu anaishi Tanzania anayaona. Kwa hiyo kila mtu ajitolee kadri ya uwezo wake anapoweza.
Sawa, la mwisho, nini ambacho umekizingatia kwenye kuleta vitabu kwa watoto? Maana naona kuna baadhi ya vitabu vya hadithi na vingine vya shule tu kawaida. Nini ambacho ulikizingatia, mtaala huu au ni nini ambacho uliangalia ukasema hawa wanapaswa kuwa na vitabu vya namna hii?
Shule kama kawaida tukichagua vitabu tunafikiria kwamba okay, watahitaji vitabu vya mtaala, lakini pia kwa sababu sisi tunazungumzia watoto kujifunza kusoma kama utamaduni, tukaona ni lazima tulete vitabu vya hadithi. Maana huwezi kusema unampa mtoto kitabu cha science afu unasema akae tu ndo anajiburudisha kusoma kitabu cha science. Kwa hiyo mimi ni mpenzi sana wa vitabu kama nilivyokuambia, lakini napenda sana vitabu vya hadithi, huo ndo ukweli. Nasoma vitabu vya shule ama vya kitaaluma kutokana na taaluma yangu, lakini nikitaka kupata muda wa kupumzika na kupumzisha mawazo nasoma vitabu vya hadithi, na ndio hasa hasa tunachotaka kufanya katika taasisi ya Dr. Ntuyabaliwe.
Nje na AndikaChallenge, kuna kingine chochote ambacho labda kimeandaliwa kutoka kwenye foundation kwa ajili pia ya kuendelea kukuza na kuifanya elimu yetu kufika mbali zaidi, hasa kwa watoto wetu wa shule ya msingi?
Kwa sasa tuko tu na maktaba na AndikaChallenge ambayo kwa kweli mwaka huu tunatarajia kwamba tutapata washindi watano katika kila mkoa wa Tanzania, ikimaanisha kwamba tukiona mikoa 26 mara hadithi 5, wewe mjaribu kufikiria tutapata hadithi ngapi na watunzi wangapi na watu wangapi maarufu watoto wa Kitanzania wakiwa wanaandika hadithi. Yaani itafika mahali hadithi hizi unazoziona hapa tutakuwa tunazisoma zimeandikwa na watoto wa Tanzania tu, tutakuwa tunahitaji tena kitu kingine. Na ni jambo la kujivunia, na nawahimiza sana wazazi wawahimize watoto, shindano likija mkoani kwao wahakikishe kwamba wanaandika hadithi. Hamna mambo ya kukopi, maana utapata sifuri of course. Lakini yani washiriki watoto. Yeah.
Na zile hadithi kumbe zitakuja kutumika baadaye.
Hadithi zinakuja, yani hadithi zote kama hizi 5 ambazo tumepata za mwanzo ziko katika hatua ya kupublish. Kutakuwa na vitabu kama hivi vitasambazwa kwenye shule, wa shule ambazo wanataka kununua wanaweza kununua, wazazi wanaotaka kuwanunulia watoto wao watawanunulia. Yani zitakuwa zinasomwa, nataka kila hadithi itakayotungwa na mtoto wa Kitanzania atakayeshinda isomwe Tanzania nzima.